Hili ambalo Watanzania wengi wamepoteza maisha yao toka walipoanza mpaka sasa hivi, takriban Watanzania wasiopungua 781 toka 2021 wamepoteza uhai wao. Lakini mpaka tunafika Januari 22, Watanzania ambao walikuwa wanaumwa toka 2019 mpaka sasa hivi ni 33,000. Kwa hiyo hapo utaona kwamba haya ili maradhi au huu ugonjwa upo. Kwa mimi niwaombeni kila mmoja kwa nafasi yake, tusimame pamoja, tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kuona kwa jinsi gani yeye ameweza kutupa sisi ridhaa na ruksa kwamba tuje kulifanya hili kwa kuwakumbusha Watanzania kwamba ugonjwa huu upo na unaendelea kuua. Lakini pia tuwaombe wizara husika ya afya nao watuunge mkono, waunge mkono jitihada tunazozifanya sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana Taifa na mataasisi binafsi kama hivi tulivyoona, lipo taasisi hapo mbele yetu ni MDT. Kwa hiyo hao nao na wengine pia wajitokeze kuja kuunga mkono jitihada za Jumuiya ya Umoja wa Vijana Taifa BAKWATA. Baada ya kusema haya, mimi jukumu langu ni kuwakaribisha. Karibuni sana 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 siku ya leo, kila mmoja awe mwenye furaha kwa hiki tulichokikusudia kukifikia hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.